MC Pilipili, weka mikono namna hii kwa MC Pilipili, shujaa ambaye ameliheshimisha taifa la Tanzania. Anashindikiza hivi leo kwa heshima sana.
Ikiwezekana kwa pembeni ya zege hapo. Asante. Sasa niombe nimlete mchungaji kwa ajili ya ibada fupi
Ambacho alikuwepo na sasa hii wakati huu tunakwenda kumpumzisha mahali hapa, mwili wake ukipumzika na kusubiri ufufuo. Tunaomba ufariji familia na kila mtu aliyoguswa na msiba huu. Tunaomba hayo yote ni kwa jina la Yesu Kristo, amen.
jeneza. Wale mtaalamu wa mashine yuko wapi?
Juu ya anga wazi, mikono imenama, machozi yanadondoka. Oh, MC Pilipili uliyeyusha mawe, pumzika kwa amani, familia yako inalia. MC Baba Afrika, nenda, nenda salama.
Asante. Tuendelee studio.
Oh, MC Pilipili, dunia inakukosa. Pumzika kwa amani, familia
Asante, naomba tupishe sasa. Naomba tupishe. Naomba tupishe. Tunaendelea wakati huu. Mtaalamu utaenda shusha mpaka chini kabisa, alafu mchungaji ataendelea. Tuendelee studio.
Milele katika mioyo. Pumzika kwa amani, familia yako inalia. MC Baba Afrika anaumia, nenda nenda salama. Familia yako inalia. MC Baba.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake na libarikiwe. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 15 mstari ule wa 51. Angalieni, nawaambia siri hii, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na kuharibika, nasi tutabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunamwaga mpendwa wetu, tunatupia mavumbi katika kaburi hili. Nataka niwaambie siku ya leo, mara nyingi tumekosea, tunasema hapa ni nyumba ya milele. Sio kweli. Kulingana na neno la Mungu ni nyumba ya muda mfupi. Milele ni paradiso, kwa sababu Yesu atakuja. Yeye ndiyo ufufuo. Alimfufua Lazaro na alisema hivi, mimi ndimi ufufuo, mtu akiniamini mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Ima amelala mwili wake, lakini nafsi yake i hai mbinguni. Siku Yesu atakapokuja katika parapanda yake na mwito wa malaika mkuu, parapanda itapigwa, ima atafufuka, nafsi yake itatoka peponi mahali alipopumzika kuja kuungana na mwili wake, naye atapaa mbinguni na kumlaki Bwana mawinguni. Na sisi tulio hai, ikiwa Kristo atarudi kabla ya kufa kwetu, tutashuhudia na tutaona tukiruka pamoja naye. Haleluya!
Amen.
Milele ni mbinguni, milele sio kaburini.
Amen.
Kuna pande mbili tu, kuzimu ama peponi. Umetengeneza maisha yako vipi? Ima ametengeneza, nitamuona. Ninaumia lakini nina matumaini. Ninamwambia kwa heri, lakini najua nitamuona.
Amen.
Ima tutaona. Naomba tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu uliona sisi hatuwezi kujikomboa wenyewe, ukamtuma Yesu Kristo akavaa mwili. We mwenyewe ulijinyenyekeza ukavaa mwili ili ubebe adhabu ya dhambi zetu, ili tusitengwe na wewe milele, bali tufufuliwe. Yesu ndiye ufufuo. Kila mtu anayemwamini akifa ni mwili umelala, na siku ya ukombozi atafufuliwa na kuvaa mwili mpya usioharibika milele na milele. Tutaishi na Bwana milele. Maisha ya duniani ni ya muda, lakini maisha ya mbinguni ni ya milele na ya furaha tele. Hakuna magonjwa, hakuna chuki, hakuna fitina. Tutafurahi na wewe siku zote. Tunamwombea mke aliyefiwa, tunamwombea kaka na dada ambao wanajisikia huzuni wakati huu. Tunajiombea sisi sote, utufariji, kwa sababu jambo hili sote tutalipitia, lakini siku ya ufufuo tutafufuliwa tena. Ninaomba hayo yote ni kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naomba ndugu wa karibu kwa ajili ya kuweka mchanga.
Tuendelee studio. Rejesheni taratibu. Naweka mara tatu.
Haya, wanandugu inatosha. Wanandugu inatosha. Naomba viongozi. Naomba viongozi karibuni. Asante. Karibu tuendelee Pastor.
Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, ambaye uliruhusu haya yote yatokee kwa namna ambayo yametokea, sisi bado tunakuheshimu Mungu wetu, tunakupenda na bado tumekubali kwa sababu umeruhusu. Kama usingeruhusu yasingetokea. Tunalibariki jina lako na tunasema kwamba wewe ndiye uliyetoa na wewe ambao umetoa, na jina lako libarikiwe. Amen.
Mwili wa mpendwa wetu, naomba tafadhali sogeza yale mashada kwenye gari la matangazo hapa. Leta hayo mapambo kwenye gari la matangazo tafadhali.
Kuhakikisha tunafikia kilele hiki. Kwa hiyo nipende kushukuru upande huu, lakini pia wachungaji na watu mbalimbali ambao mmetukimbilia kutoka mikoani na sehemu mbalimbali, na ninyi wengine wote ambao inawezekana mnaishi hapa hapa Dodoma, lakini mmeweza kutenga muda wenu siku ya jana na hata siku ya leo ili kuhakikisha tukio hili linakamilika kama ambavyo tunakwenda kulihitimisha. Pasipo watu tusingefanya hichi tunachokifanya ama kukamilisha kwa namna hii. Kwa hiyo kama familia tuseme Mungu awabariki, na kama tulivyofundishwa katika mengi ambayo tunaachiwa kama mambo ya kujifunza na kuchukua hatua, tusiwe wagumu katika kutekeleza na kufanya zamu yetu.
Mwenyekiti kamati ya mazishi, tafadhali